Hello guys, leo ndo siku yetu tunaenda kukamilisha project yetu ya mizimu, mambo ya
Wewe unanitisha bwana.
Ah, bwana haya.
Hai.
Leo tunataka kuaminisha kwamba duniani kuna mizimu. Nawapenda.
Ona.
Ndio ile.
Ah, wow. Ah, wow. Wakalaka kamdoli kazuri.
Na kana macho yako.
Ile nakaogesha maji aka naondoka nacho mjini. Nasema nacho chuoni.
Lakini si utanipatia mishoga yangu kwenye begi langu.
We Umeshaanza sikupi.
Wewe tena. Haya, tufungue tuangalie na hapo.
Mm.
Nisaidie. Nisaidie.
La mgambo, la mgambo! Mr. P! Ubani Kulimayo! Wana kijiji oyoyo! Oyoyo, oyoyo! Nini? La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Kulia kuna jambo! Wana kijiji wote! Wana kijiji wote! Tukutane kwa mzee kijiji! Tukutane kwa mzee Kapu! Leo jioni bila kukosa! Wana kijiji wote! Tukutane kwa mzee Kapu bila kukosa! La mgambo, la mgambo! Nikilia kuna jambo. Ni mimi msemaji wako wa kijiji, wananiita Panado. La mgambo, la mgambo! Nikilia kuna jambo. Wanakijiji wote! Kumbe huku. Wanakijiji wote! Tukutane kwa mzee Kapu. La mgambo, la mgambo! Mr. P Ubani Kulubayo. G. Sikia. Sikia sasa nikwambie. La mgambo, la mgambo. Wana kijiji wa Hoyo, la mgambo. Nini? La mgambo likilia ujue kuna jambo. Tukutane pale kwa mzee wa kijiji. Namaanisha tukutane pale kwa mzee Kapu. Leo jioni wana kijiji wote wa Hoyoyo tukutane pale kwa mzee Kapu. La mgambo, la mgambo, nikilia kuna jambo. Ni mimi semaji la kijiji, wananiita Panado. La mgambo, la mgambo, nikilia kuna jambo.
Kainya kinyamalala sese, kainya kinyamalala iye.
Ainye, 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 ainye,
Kainya kinyamalala sese, kainya kinyamalala iye.
Kainya kinyamalala sese, kainya kinyamalala iye. Kainya kinyamalala sese, kainya kinyamalala iye. Kainya kinyamalala sese, kainya kinyamalala iye. Kainya kinyamalala sese, kainya kinyamalala iye. Ndugu zangu wana kijiji, tumekuja kufanya tambiko.
Tambiko
kwa haya mambo yanatokea kwenye kijiji chetu. Tumekuja kwenye mizimu hii, kama kuna kibwengo, kama kuna kinyankela, kama kuna subiani, kama kuna zaituni, tumekuja kutambika. Watoto wetu wananyanyasika, watoto wetu wanakufa, watoto wetu wanaathirika kwa ajili ya mzimu huu. Tumekuja kukuomba mzimu, tusamee, tunajua tumekosea. Watoto walikuwa hawayajui.
Tumekuja hapa tunatambika kama makungu kweli, kama subiani, kama kinyamkela, kama sijui kibwengo. Tunakuangalia wewe mzimu.
Wenye kijiji, tambiko tumefanya. Kuna mtu mwenye jambo?
Ewe mzee Kapu, baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu unabidi ugwiki kisiki pumbavu. Hivyo kichwa chako kina akili kweli? Mimi nadhani ukufi yako kubwa hiyo ndio msikitini, kumbe unakuja kwenye kisiki hiki.
Mimi nataka hizi kisiki kisitonke.
Bora amesema saa, sio huyu. Kulewa tu, kufanya kazi ah!
Lakini kama hiyo mizimu iko kwa ajili ya kutulinda sisi, mbona sasa inaua? Haina maana kuabudu tena mizimu, itoke hiyo, mimi sitaki.
Mila zipo toka enzi hizo, lakini watoto wetu miaka hii hawataki mambo ya mila, ndio mitihani kama hii inatokea. Hakuna kabila isiyokuwa na mila yake.
Kumbe mwajua kila siku kama hili ndio tatizo eh? Siku zote watu wapata matatizo wanakufa, mavisima vyakauka, mashamba hayatoi mimea. Kumbe mwajua kama tatizo kubwa ni kisiki cha mangoma. Mmeona leo mmetoka huko mmekuja tambika hapa na ngoma zalia huko. Ina maana ni kiasi gani mizimu imefurahi, lakini wakati huo watu washakufa, watu washakufa njaa, wengine washadhulika. Leo mzee Pango, mzee Kapu pamoja na Bidora mmefanya makusudi kabisa ya kufanya watu waangamie, hali ya kuwa tatizo mwalijua, si ndio?
Hiyo mizimu sasa hivi tumechoka kuiabudu. Tangia kipindi hicho mvokuwa mnaiabudu mpaka leo. Sasa hivi kama vipi iachwe? Sasa tumechoka kila siku mambo ya mizimu, iachwe tu.
Naomba niwaambie kitu kimoja. Hizi ni mila zetu, tumelisi kutoka kwa mababu zetu. Nenda katika nchi yoyote, haya mambo ya kimila yapo. Niwaombe ndugu zangu, tusidharau mila za kwetu. Tena nataka niwaambie jambo moja. Sasa hivi nataka nitambike hiko kitambaa kifunge. Katika mashikio yenu mtasikia ngoma za mila kwa mbali. Watu wote msikilize. Mtasikia ngoma
za mila. Na hiki kisiki cha mangoma kumbe mnakifahamu siku nyingi, mimi nilisikia story yake. Waona leo mmekuja hapa kuamua kutambika nani, sauti za ngoma zinasikika. Nyinyi mlipanga kutuangamiza kwenye hiki kijiji, na ndio maana hamkufanya mila siku nyingi.
Naomba nikirudishe kitambaa. Wewe ndio mzimu, tunakuomba urudi katika sehemu yako ulopachuka, urudi katika sehemu yako ulokaa.
Umeona?
Eh? Miujiza hamna lolote.
Hamna lolote. Nashinda kuswali huko na kaza mizimu kila mtu.
Nataka niwaambie jambo moja. Nikitimue mtafutane hapa nionyeshe kama hukweli mzimu.
Tunataka mizimu yetu ikae hapo hapo.
Basi mimi naomba mwende nyumbani salama. Mimi na mzee tutamaliza tambiko.
Huyu kasema jambo. Mizimu lazima iheshimiwe. Yeyote ambaye heshimu mzimu, huyu ana matatizo.
Hapo hapo.
Naomba mrudi nyumbani.
Na mbona nyewe hamkuheshimu siku zote? Ndio maana nikamwambia mzee Pango, mzee Kapu na pamoja na Bidora, hili swala mwalifahamu na mlitaka mtuteketeze kusudi, kwa sababu hiki kisiki cha Mangoma mila zake mwakijua,
Na mizimu ipo.
Ndio. Au mmepiga.
ila hamkutaka kutambika.
Kwanza mimi niseme mzee wa Kapu, haya matatizo yote kaleta mwana huyu mama.
Hey, mshamia kwa mwanangu tena.
Naomba kwa heshima na taadhima, tumekuja kuomba kutambika ili katika kijiji chetu amani ipatikane, si ndio?
Ndio.
Tushamaliza kutambika, naomba mrudi majumbani kwenu.
Tumtambike vizuri hapo. Kwa tena huyu mtu kakutana mzimu maana kwa lakini.
Mzee wangu, naomba tuzunguke mzimu na sisi tafute njia ya kupita.